Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema ambazo anaendelea kutumiminia, kwani hakuna yeyote kati yetu ambaye anatumia neema za Mwenyezi Mungu kwa hila zake na nguvu zake. Upendo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huruma zake kwa waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kutoa shukrani za dhati kabisa kwa kuanzia uongozi wa wizara, Mheshimiwa Waziri pamoja na watendaji wake, na vile vile kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana ukiongozwa na Katibu Mtendaji kwa kuwezesha kuweza kufanikisha mafunzo haya siku mbili, mafunzo ambayo lengo lake kuu ni kuleta tija na mabadiliko pamoja na ufanisi katika utendaji wa kazi zetu za kila siku. Na kikubwa ambacho tunapenda kujinasihi sisi kama washiriki pamoja na ndugu zetu wengine ambao wameshiriki katika mafunzo haya ni kwenda sasa kuteremka chini na kuyafanyia kazi mafunzo haya ili kwanza tuweze kuona tija na mabadiliko makubwa ambayo yamekusudiwa na taasisi hii kufanyika, na kuweza vile vile kutekeleza maagizo na maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sababu ameona mbali kwamba kamisheni inaweza kuwa ni moja katika iwe ni masuala ya kuendelea, kwamba kila panapopatikana fursa basi watu waendelee kujifunza, kwa sababu elimu haina mwisho, na kila siku ulimwengu wa sasa hivi mambo yanabadilika. Kwa hiyo tunahitaji kukumbushana, tunahitaji kuelimishana ili kwamba tuweze kila siku tu katika ubora wa kutekeleza majukumu yetu. Wa ila huna aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.